Ni kawaida kila msanii huwa na kiwango chake pale ambapo utakuwa unamhitaji kufanya naye kazi, either iwe ni audio ama iwe ni video ama kuwa kuna project nyingine yoyote ile. Kila msanii huwa ana kiwango chake kulingana na level aliyokuwa nayo na thamani ambayo yuko nayo, na kuna mwingine huenda akawa ni yeye mwenyewe thamani yake, lakini kuna mwingine kutokana na management, so management inakuwa na kiwango ambacho anakiweka pale ambapo atakuwa unamhitaji msanii kufanya naye kazi katika engo tofauti tofauti. Lazima kutakuwa kuna kiasi lazima ukilipe ndipo utafanya naye kazi. Hii hapa kwa mkongwe wa hip hop nchini Marekani na CEO wa Death Row Record, namzungumzia rapper Snoop Dogg. Rapper Snoop Dogg amesema kwa sasa nalipisha dola 250,000 kwa kolabo moja kwa bars 16, yani ni audio tu, lakini pia itakulazimu ulipe dola 250,000 zingine siku ya kufanya video, ambapo director na msanii mtapata saa moja tu ya kushuti naye, yani dakika 60. Yani hizo pesa zote ambazo mtalipa kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania, mtapata dakika 60 tu za kushuti ama kufanya kazi na rapper Snoop Dogg. Kwa level na thamani aliyokuwa nayo rapper Snoop Dogg, unahisi ni sahihi hiki ambacho amekizungumza kwamba kufanya naye kazi itakulazimu ulipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.